Nina wasalimu watakatifu wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Ezra Asumani kutoka Tanzania, Dar es Salaam, kanisa la Pentecostal Church. Niko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa Lubumbashi. Nimekutana na mtumishi wa Mungu Reverend Patriarch Mzee Muteba. Mzee Muteba ni mzee wa miaka mingi, lakini ni muasisi wa makanisa ya CEPAC au makanisa ya Kipentekoste katika eneo hili lote la Katanga. Amemtumikia Mungu kwa miaka mingi sana, na kupitia yeye leo tuna makanisa mangapi baba hapa Katanga?
Tuna makanisa 102.
Makanisa 102.
Ndio.
Zile misheni.
Ndio.
Ambao chini ya misheni kuna masantre.
Ndio.
Na chini ya masantre kuna vijiji.
Ndio.
Kwa hiyo tukijumlisha zile mission zote 102, tukiongeza vile vituo pia ambao ni masantre, tukiongeza vijiji, mnaweza fikisha makanisa 10,000?
10,000 hapana, labda tunaweza kuwa na karibu hata 600, 700 hivi.
Makanisa 600, makanisa 700.
Yeah.
Na je, mmewahi kufikiria kufanya idadi ya washirika wote kwa pamoja, estimation tu kwamba jumla ya washirika wa CEPAC hapa Katanga wanaweza fikia ya elfu ngapi au milioni ngapi?
Unajua kungali shida sana kwa habari ya statistiki. Hivi labda ni kubahatisha tunaweza kusema tukifanya estimation inaweza kufika zaidi ya 80,000.
Wakristu 80,000. Kanisa la Penueli lina washirika wangapi? Ambalo ndio kanisa unaliongoza, kanisa mama.
Kanisa la Penueli
jumlisha na wale ambao wafikagi na wale ambao wote kwa pamoja wanaweza fikia 10,000?
Hapana, tunaweza kuwa karibu 2,000.
Wakristo kama 2,000.
Ndio.
Wapendwa watazamaji wetu, tuko na mzee wetu Mzee Muteba. Ni mzee wa zamani na anaijua kabisa kanisa la CEPAC. Anajua CEPAC na historia ya makanisa ya Kipentekoste hapa katika nchi hii ya Kongo. Sasa baba, ni wapi CEPAC imetereza kutokana na mlivyokuwa kipindi cha hayati baba yetu Mzee Rwigita, kipindi cha nyuma mpaka sasa? Tumetereza wapi?
Kwenye tunatereza ni ile kutaka kutia makanisa nguvu. Yaani tunataka kasehemu kadogo inakuwa misheni, watu kidogo wanakuwa misheni. Mimi nakumbuka wakati mimi nafika Bukavu kwa 1980 na Bukavu yote tulikuwa na makanisa matatu.
Misioni tatu.
Nne.
Misioni nne.
Ya.
Kulikuwa Sayuni, Chai,
kulikuwa Sayuni, Chiriri.
Chiriri.
Yani ilikuwa ni tatu.
Ni tatu.
Tatu. Lakini leo
misioni zimetapakaa kila mahali.
Kwa mji wa Bukavu tu ni zaidi ya 70.
Oh. Sasa baba, tuzungumzie kidogo ule utaratibu wa makanisa kujiendesha wenyewe, mnauita nini?
Autonomy.
Autonomy. Ina faida gani kwa CEPAC?
Kwa ile autonomy labda faida tu moja yenye mimi naweza kusema faida ni ile kujitegemeza wenyewe, wanakuwa na autonomy ya
Jiendesha wenyewe.
Ya ile.
CEPAC inanufaika nini na hicho kitu
Lakini kwa ile kwangu katika kuangalia faida kwa CEPAC kwa jumla hivi
kitaifa?
kitaifa. Kitaifa akose ni ile tu makanisa yenyewe ilisonga mbele kama hali ya Injili, lakini kiuchumi, kinini kinini, karibu ningelisema CEPAC haikufaidika tu hivi kama vile ipasavyo.
Kwa sababu ile autonomy inawapa nguvu nyi marevera
Ya, ndiyo.
kumiliki makanisa, kumiliki uchumi na uendeshaji wa makanisa.
Ya.
Lakini kwa ujumla kama zehebu, unaona kuna faida yote ambayo zehebu unapata?
Zehebu linakuwa na shida, ni kusema ile autonomy hailete faida kubwa kwa zehebu, ndio,
Shida nyingi kwa zehebu, ile inaleta faida kwa mchungaji wa mahali.
kwa mchungaji wa mahali, ndio.
Ndio. Kuna hili swala la kupatia wazee wa kanisa sabuni. Ha? Wanatangaza pale kwenye matangazo, mshahara mchungaji ni kiasi kadhaa na wazee walipata sabuni. Sabuni. Hiyo ni lugha sahihi kwetu CEPAC kwa karne hii ya leo?
Ninafikiri Biblia inasema mfanyakazi anahitaji kupata mshahara.
Mshahara wake, na alainiwe atumiaye utumishi wa mwenzie pasipo kumpatia mshahara wake.
Ya. Tungelisema badala ya kuita sabuni tuite mshahara.
Tuite mshahara.
Na sasa unajua kuna aina mbili ya wazee. Kuna wale ambao wanatumika full time kwa kanisa,
Full time. Na kuna wale ambao wana shughuli zao wanapata mshahara,
wale ambao wanakuwa full time wapate mshahara, wapate mshahara.
wapate mshahara. Ndio.
Na wale sababu kwa makanisa mengine wale ambao wanakuwa wanatumika, ndio kuna makanisa mengine naona basi kuwapatia angalao ya.
Part time. Motivation. Okay. Sasa baba, CEPAC ni dini tajiri sana. Tajiri kwa sababu ina watu wengi, mamilioni ya watu. Tajiri kwa sababu ina uwekezaji mkubwa. CEPAC ina mahospitali makubwa. CEPAC ina ma university. CEPAC ina masekondari mengi zaidi ya kama elfu ngapi. CEPAC ina shule za msingi. CEPAC ina hadi chekecheas nyingi sana. Sasa wanani wananufaika na hiyo vitu? Maana kilio ni kile kile kuanzia ngazi za juu mpaka chini. Watu wote ni kulia, warevera wanalia, wazee wa kanisa wanalia, viongozi wanalia, madelege wanalia. Nani ananufaika na hivyo vitu? Na kama viwanufaishe, kwa nini viwepo pale?
Lengo ambalo hivi vitu vilijengwa, vilitengenezwa kama hospitali, kama shule na hivi, kwanza lengo la kwanza ilikuwa ni Injili.
Injili.
Injili, sababu kuna wengi ambao kupitia katika shule zetu waliokoka,
Aha, ndio watu waliokoka, ndio.
kupitia vituo vya afya waliokoka. Na hiyo kwanza juu ya Injili. Na kwenye kwa Injili, sababu kuna watu ambao wanakuwa recruited wenyewe watatumika, na kama watatumika wanahitaji kupata mshahara. Na kwa hiyo karibu ningelisema manufaa kwetu ni kuona watoto wanaokoa kupitia shule, tena vijana wanapata elimu, na ya tatu wamepata kazi,
Watu wanaokoka kupitia shule. Aha. Na watoto wetu wanapata elimu katika jamii.
ndio katika jamii.
Baada ya kusoma wanapata kazi.
Sababu wakati tunakamata mwalimu kufundisha kwa shule yetu, naye ni mtoto wa CEPAC, kama anapata mshahara, ndio
Na analea familia yake. Kwa community hainufaiki na chochote.
communauté hainufaike na chochote.
Kwa nini msitengeneze mikakati community ianze nufaika? Maana ni rasilimali za community.
Ndio.
Watoto wa revera nao wanalipa ada ya shule.
Sasa twende kwa shule.
Tuna aina mbili ya shule. Shule ambayo inalipwa na serikali na shule ambayo tungelisema iko privé, Binafsi.
binafsi.
Sasa faida huenda ingelipatikana kwa shule ambayo inakuwa privé. Sababu hiyo 100 juu ya 100 ni mapato.
Ni Mapato.
Sehemu moja inaenda kwa walimu, sehemu moja inaenda kwa fonctionnement na sehemu nyingine Ingeenda kwa kanisa.
Ni kwa kanisa. Lakini haiendaki kwa kanisa.
Haiende kwa kanisa.
Shida ni nini?
Shida ni ile mikakati tu.
Mikakati. Kwa CEPAC ikae ifanye mikakati ili shule zilete faida kwa kanisa la Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Sasa baba, wewe ni mzee wa miaka mingi sana ndani ya CEPAC yetu hii, na nimekuuliza swali kuhusu wapi tumeteleza. Kuna vitu ambavyo tunaviona na sisi kwa sasa tunashangaa. Kuna vitu vimehalalishwa rasmi kabisa mchana kweupe na wachungaji, na zamani hatukuviona, lakini sasa hivi tunaviona. Kwa mfano, kumekuwa ibada za wafu. Revera fulani alikufaga zamani, watoto wake wanakuja wanasema tunataka kufanya ibada ya kukumbuka baba yetu. Miaka 10 wanafanya ibada kanisani ya ukumbusho wa kifo cha baba yao. Je, ni sahihi kufanya ibada za wafu? Je, ni sahihi kuzika mtumishi wa Mungu ndani ya uwanja wa kanisa? Maana uwanja wa kanisa sio makaburini, sio basimetiere, ni uwanja wa kanisa. Je, ni sahihi kiSEPAC kuzikia mtumishi ndani ya uwanja wa kanisa? Pointi nyingine ya pili, tumeona watu wanahalalisha mambo ya mila zao ndani ya CEPAC. Kwa mfano, urithi. Mchungaji amekufa, wanataka kumrithisha mtoto baba yake. Anakuja mchungaji wa CEPAC, anasoma neno la Mungu, baadaye anaingia kwenye zile taratibu za kimila, mkabidhi fimbo, anamvalisha shati, sijui na kofia. Hivyo vitu sio uganga wa kienyeji, sio ufumu Mungu anatuletea kwenye kanisa, au ni sahihi CEPAC nayo ianze halalisha mila za makabila fulani?
Bishop, kwa swali la kwanza, ni mfano ambao umeleta, lakini bado mimi sijauona ile ibada ya wafu.
Ipo.
Ipo.
Tena hata kwenye mtandao ipo.
Aya, sasa kama ile ibada ya wafu ipo, ninafikiri haina na msingi wowote wa kibiblia. Haina msingi wowote wa kibiblia. Lakini yenye mimi najua kwamba tuseme leo hii kuna mzee wa kanisa mmoja ambaye amefariki, tungali tunaweza tutafanya ibada mbele ya kwenda kumzika. Hiyo Ndio.
ibada ya kumwaga.
Ile tunaweza kusema ndio.
Baada ya muda miaka 5 tutoka nasema bwana tufanye ibada ya kumbukumbu ya baba yetu.
Hapana.
Hiyo unakataa.
Ile haiwezekani.
Unakataa.
Ndio.
KiSEPAC?
KiSEPAC ninafikiri bado CEPAC hatuna na ile desturi.
Ipo, kuna makanisa yanafanya.
Ipo. Sasa wale watu wanahitaji washauriwe kuambia kwamba sio vizuri. Sio vizuri.
Ni makosa.
Ni makosa.
Okay.
Na ulisema kuzika kwa mfano mchungaji kwa kiwanja Cha kanisa.
cha kanisa. Kwa sababu kile kiwanja cha kanisa sio mali ya mchungaji.
Ndio, sio mali ya mchungaji.
Ni mali ya watu wote.
Ndio.
Na kiko pale kimewekwa wakfu kwa ajili ya ibada.
Lakini
sasa kinageuzwa kuwa makaburi.
Lakini sawa kama mchungaji ambaye alitumika miaka mingi, ameanza kazi pale na wanaendelea. Sasa kumzika pembeni
sio vizuri.
Hapana. Kwangu siyaona mbaya
kumzika nje ya kanisa.
Yani kusema hivi, tukamate hii ni
kiwanja cha kanisa,
lakini tuna kiwanja cha kanisa kubwa, tungali tunaweza
kumzika. Mke wake pia tunazika.
Ndio.
Watoto wake pia nao ni watoto wa kuhani. Kwa nini tunatenga watoto?
Sasa tukitia watoto bwana. Sasa ilikuwa watoto, itakuwa ni wajukuu, itakuwa ni wajukuu.
Mwisho makanisa yageuka makaburi.
Ndio.
Kwa kuepuka hicho kitu nini kifanyike?
Nafikiri kama ingelikuwa yeye mchungaji tu na mke wake imetosha.
Mchungaji na mke wake natosha.
Imetosha.
Okay, baba mchungaji.
Na ya pili ilikuwa ni kuhusu nini tena, nikumbushe?
Umejibu yote mawili tayari.
Hapana, ile ilikuwa ni la kwanza.
Mambo ya mila.
Mambo ya mila ndio ya kuridhisha.
Kurithisha. Anasoma na neno, neno nasomewa, haleluya, tupige makofi, tumie za wokovu. Sasa ni wakati wa kurithisha, kijana anakaa pale, anapewa fimbo, mwingine anavalishwa ngozi kama ni ya mbuzi au ya chui, na kofia anavalishwa kabisa. Mila inafanyika. Anayefanya hiyo mila ni mchungaji wa kanisa la CEPAC.
Ninafikiri tunahitaji kutenganisha mila na vitu vya kiroho. Mimi mwenyewe nimewahi kuona hiyo. Tutenganishe. Na hapo ingelikuwa vizuri katika mikutano yetu, kwa mikutano mikuu kama Assemblée Générale, ingelikuwa vizuri mambo kama haya ingeanza kuelezwa na kusema tutenganishe iliyokuwa mila na iliyokuwa pia ya kiroho.
Kukemea. Aha. Baba Reverend Muteba ni mzee anayejua CEPAC na ni mzee ambaye ametumikia Mungu miaka mingi sana. Baba Reverend Muteba, kuna mambo mengine ambayo tunayaona ndani ya makanisa yetu kama vile mgawanyiko. Upande mmoja wanasema wamama wavae vitambaa. Upande mwingine wanasema hakuna shida, tumwabudu Mungu tu, hakuna shida. Msimamo wako ni upi katika hilo?
Sasa Biblia inasema nini Bwana Bishop?
Tunawasikiliza nyinyi wazee.
Nafikiri ni swala ambalo lingali kwa meza kusema inahitaji angaliliwe mambo ya vitambaa, kushuka nywele, kuvaa mapambo na kadhalika.
Linajadiliwa. Mungali
Ndio.
mnaweka mambo vizuri.
Yeah.
Kumekuwa mkanganyiko mkubwa sana kwenye makanisa ya CEPAC. Kuna upande mwingine wanasema tusikule nyama nguruwe, na watu wakula kabisa nyama nguruwe. Ni CEPAC hii. Wengine wanakula. Wengine wanasema mwanaume asivae shati la kitenge kama vile mimi nilivyovaa ila kwangu hapa ni makosa makubwa sana. Nimefika mahali kabisa nilikuwa nimevaa shati la kitenge mimi mwenyewe hapa. Nikaambia mtumishi, toa kwanza hiyo shati. Vaa shati lingine maana hii ni nguo ya wanawake. Basi nikavua shati. Nilikuwa nimevaa shati la kitenge. Tena nimeshaingia ibadani kabisa. Mchungaji akaniita pembeni akaniambia, bwana, njoo kwanza kwa mtoto wangu. Ili shati ni nguo ya wanawake, haruhusiwi kwenda madhabahuni. Je, shida ni nini? Shida ni kukosa taarifa. Shida ni kwamba hamuelezi watu zile kanuni za Kisepaki. Shida ni nini haswa? Huku wanafanya hivi, huku wanafanya hivi, huku wanaishi hivi, huku wanaishi hivi, huku wanasema hivi, huku wanasema hivi. Shida ni nini?
Shida kubwa ni kukosa kujua maandiko inasema nini. Na ni hapo watu kusoma shule ya Biblia ni lazima pia.
Inafungua fahamu.
Ndio. Na tunaleta shukrani kwanza kwa wale ambao walituletea kanisa, hawakubaki kimya, walileta pia shule ya Biblia ili watumishi wapate kufunzwa. Wamoja wanakataa kula nyama ya nguruwe. Sababu gani? Sababu akisoma katika Agano la Kale,
Ilikuwa nyama najisi.
ndio, na wao wanaendelea kubana, wanabana.
Wanang'ang'ania hapo hapo. Kwa sio dhambi.
Ni kwamba hawabani pale. Sababu gani wanabana pale? Je, sisi hiyo habari ingali inatuhusu, ingali inatuangalia sisi? Hapana.
Hapana.
Sawa mchungaji. Nina maswali mawili ambayo ni kama kaka na dada. Swali la kwanza, wachungaji ambao hawakusoma theolojia, CEPAC na wachukuliaje?
Wenye wa kusoma teolojia, CEPAC hadi leo tuko tunawahimiza Wasome.
wasome.
Tulifikiria hapa kuombea, maana kulikuwa mahitaji kuombea wachungaji ambao wakusoma teolojia. Lakini tuliwaambia jameni,
Munapata uchungaji lakini someni.
Someni. Wakasema ndio. Na leo wanasoma.
Okay.
Maana kuna wakati wengine tunatia sharti kusema mwenye atakuwa mchungaji mpaka
asome theolojia.
Sasa wengine hawana mwito.
Hana wito.
Hana wito wa kuchunga ya kuwa mchungaji. Lakini anaenda kusoma ili apate kuja
theolojia kuwa mchungaji kama ajira.
Ndio. Sasa hiyo sio vizuri. Tutapata wale ambao tunaita mkifaransa wa mercenaire.
Wa mercenaire.
Wa mercenaire. Yaani yeye anakuja ni kuangalia, ni kama mfanyakazi, anatafuta ndio pesa, anatafuta ndio manufaa yake.
Sio ya Kristo.
Hawezi kuwa na Moyo wa Injili wa kutumikia wengine.
moyo wa Injili.
Tuliona wengi ambao walienda kusoma kwa ajili ya ni wao walipata shida hata kupigana
kuja kupata kazi, kanisani kwa ajili ya sadaka,
kwa ajili ya sadaka, pia kutafuta cheo,
madaraka.
Yaani anapiga mchungaji vita
ili yeye aingie pale.
Awe pale.
Sasa baba, wazee wako wanakufa kufa sana, wachungaji wanakufa. Mchungaji akishakufa, watu wanafanya utaratibu wa kumpatia mwanae uchungaji. Sijui kama kitu shakiona.
Ndio.
Ndani ya CEPAC.
Yeah.
Ni sahihi wazee mnatupeleka wapi baba zetu?
Hatumpeleke mahali wapi, lakini kama mimi nina mtoto yangu
uliyemzaa, ana wito,
niliyemzaa, ana wito. Na hata watu wanashuhudia ya kwamba ana wito.
huyu ana wito,
Baada ya baba kutoweka, baraza naangalia nasema huyu mtoto anafaa, tumweke pale.
Wanaweza tumweke pale, Kuna wengine hawajali baraza, wanafunga kanisa kabisa.
Haijakuwa mbaya, lakini kama tunafanya mbinu inakuwa kama ufalme kurizi, hapo inakuwa shida.
ujanja fulani
Kama hata mfano mchungaji Kitoga alikufa, alikuwa na watoto wenyewe walifanya pia teolojia, lakini mwenyewe aliwekwa pale, Sio mtoto wake, sio, ndio mchungaji Sindano, sio mtoto wa Kitoga hapana.
Mchungaji Sindano.
Ni hiyo ni kuangalia tu kama mtoto wa mchungaji ni miongoni mwa wazee ya kanisa, naye ana ushuhuda mzuri, ana utumishi ndani, kwa kama anaweza kuingia pale, sio sababu anagomboa baba yake, lakini mzee wa Ndio.
hakuna shida, kwa sababu ya kanisa ambaye amewekwa. Kuna mwingine yeye sio mzee wa kanisa, sio mwinjilisti, si lolote. Kuna mwingine anabatizwa kwanza usiku wa jana, kesho anakuja kuwekwa pale, bwana unakuwa mchungaji wa kanisa, babako alitumikia Mungu vizuri.
Hiyo sio sahihi.
Sio sahihi. Baba, watoto wengi wa wachungaji waliotumikia CEPAC zamani ni kama wana kinyongo na CEPAC kwa asilimia kubwa. Na
sababu gani?
Tumeona mengi, unakuta watoto wengi ambao baba zao walikuwa wachungaji, baba amekufa, kanisa haijali tena ule mjane aliyebakia, mjane apewi kitu chochote kabisa. Yule mchungaji ambaye atakuja kuingia pale anajinufaisha yeye na familia yake. Ile familia ya zamani ya yule mchungaji ambaye labda ndio alitumikia ile kanisa maisha yake yote mpaka uzee mpaka nakufa, kanisa halimjali, watoto wanakasirika. Je, kuna mikakati gani kwa ajili ya wale wazee waliotumikia Mungu, baadaye Mungu amewachukua, wajane wamebaki, wale wajane? Je, kuna mkakati wowote wa kuhudumia wajane na wale mayatima waliobaki?
Ndio, katiba yetu na Sheria ya ndani ya Injili inakuwa wazi.
Iko wazi katika
Wazi. Nasema kama mchungaji anafariki, mke wake kama mjane ataendelea kupata posho Ndio.
ya baba ya mume wake.
Na pia watoto, kama alikuwa angali na watoto kwa
shule ya msingi,
kanisa inahitaji kuendelea kuwashughulikia wale watoto. Na sasa chenye iko ni nini? Kuna watu wengine wanakuwa na roho mbaya.
Wachungaji wengine ana roho mbaya.
Wachungaji wengine Na roho mbaya. Yaani akishakamata madaraka anasahau mjane na watoto.
Madaraka,
Na hapo inafanya watoto wanakuwa wa rebel.
Wanakuwa waasi, wanakasirika. Oh, sasa kwa nini nyinyi wazee msitengeneze kituo maalum mahali ambapo watu watakuwa wanapeleka malalamiko endapo baba alishakufa, mjane amebaki? Kwa nini kusiwepo kituo ndani ya CEPAC kwenye ngazi zote, ngazi ya district, ngazi ya mkoa na ngazi pia hata ya makao makuu kule, sehemu ya kupeleka malalamiko kwamba jamani, mimi sihudumiwi? Na adhabu gani mnaandaa kwa mchungaji ambaye atatesa watoto wa mchungaji ambaye alikuwa pale kabla ya madarakani?
Ninafikiri hiyo ni mawazo mazuri yenyewe watu wangejaribu
Yafikiria.
Ndio, kufikiria na kufanya ile. Sababu kama mchungaji ambaye hataki. Sasa unajua mchungaji hayuko peke yake, Kuna baraza.
Yuko na baraza.
Ingelikuwa vizuri kama mchungaji mtu mmoja hajali, baraza ijaribu kumsaidia kupata yale mawazo na kuweka mawazo kama yale inaweza kuwa vizuri kama hawawajibike kungambo ya zehebu, ngambo ya delegation au district, watu wanajaribu sasa kuhamasisha wale ambao kanisa lenyewe linakuwa linafanya lile kama wajali, najaribu kuwaita na kuwaambia mnawajibika kufanya hivi.
Sasa baba, kuna makanisa mengine ya CEPAC ambayo wachungaji ni wakali. Mchungaji anasimama pale madhabahuni ana foka kabisa, na nimeshuhudia pia mchungaji mmoja aliwahi kumpiga mzee wa kanisa kofi. Walikwazana, mchungaji alikasirika sana, kamata mzee wa kanisa kofi kofi, watu wakaja kumtuliza, baba hapana, baba, baba hapana. Sasa yule kijana aliyepigwa tena akatengwa kwa kisingizio kwamba alimwagrese mchungaji, lakini ukiangalia vizuri aliyesukuma kofi wa kwanza ni mchungaji. Alikuwa anaongea sasa, anaona kama vile watu wamtii, akasimama kama baba, kofi ya kwanza, kofi ya pili, watu wakaja kumtuliza. Nini kifanyike kwa mchungaji wa namna hii?
Mtumishi wa Mungu Bishop, Biblia iko wazi. Katika shurti inasema mwenye atakuwa askofu asiwe mtu wa kupigana. Na kwa ngazi yote ni kwamba huyo mchungaji asimamishwe huduma.
huduma, Amekosea.
Ndio, asimamishwe.
Asante sana wapenzi wetu watazamaji, endelea kutusikiliza, endelea kumfuata mzee wetu Reverend Muteba. Ni mzee ambaye Mungu anamtumia sana. Kuna swala la Roho Mtakatifu makanisani kwetu. Tunajiita makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya kiroho. Na kuna makanisa yamejenga msingi wake katika kutoa unabii na kutabiriwa. Kwenye kila ibada lazima tutabiri. Tutabiri. Kila kitu tutabiri. Mtazamo wako kama baba wa kiroho, makanisa yaendeshweje? Kuna wale manabii wanakuja, wale wanaleta maujumbe kwenye makanisa. Wanakuambia fika hapa kanisani, Mungu ametutuma. Unapewa madhabahu wiki nzima, wanazungumzia maujumbe. Na maujumbe mengi yanakuwa ni yale ya kunyoshea watu wengine vidole, Mnasuka nywele, hasa wamama wamepata shida sana. Mnasuka nywele, kanisa kuna wachawi. Wewe kama baba wa kiroho una mtazamo gani kuhusu hilo?
Ndiyo. Sisi ni kanisa la Kipentekoste. Na mimi kipekee nasemaka nina neema kubwa kwa mshirika wa makanisa ya Kipentekoste.
Amen.
Sasa leo karama za unabii zinakuwa zinatumiwa mubaya.
Zinatumia vibaya.
Yeah. Nabii mkubwa leo kwanza tumuite ni Biblia.
Amen.
Biblia ndio unabii mkubwa. Sasa hawa ambao wanazunguka zunguka kwanza kutaya wadozi wachawi ndani ya kanisa. Kuna kanisa kwenye hakuna wachawi? Si wako tu. Mbingu tu ndio kutoka kwa wachawi. Nakumbuka mchungaji Kisose kupatia mfano mmoja, asema huko Niger, so makanisa mengine unasikia mchungaji anasema wachawi wote watabakia kwa tangazo la mwisho. Anasema wanabakia. Yaani anahitaji kuzungumza na wewe, ndio wazi wazi. Ni kwamba wachawi wapo. Sasa ile tusichokeshe watu. Sababu wakati unataja wachawi ndani ya kanisa, wanafanya publicity mbaya kwa kanisa.
Inachafua jina la kanisa.
Ndio sababu wenyewe wataingia, kama ni mgeni anasema kuna wachawi.
hapa pafai, Kuna wachawi.
Hata Wakristo wenyewe pale wanaweza kusema Kuna wachawi hapa, wanakimbia waenda fasi nyingine.
wanaanza ogopa.
Ile kusema nywele nini na hivi na hivi. Mimi nazoea kusema Biblia inasema roho inauisha, inaleta uzima, lakini sherehe inaua. Acha Roho Mtakatifu mwenyewe Ya.
a convaincre.
Hakikishe mtu kusema hapana. Hapana. Ninajua kuna wengine wanapata neema kusema Roho anazungumza nao Ndio.
kwamba ache kitu.
Na sasa badala ya kusumbua sumbua, acha Roho wa Mungu mwenyewe afanye kazi.
Amen. Wapendwa wetu, tuko na mzee doyen, mzee Muteba, na amezungumza mambo mengi makubwa na mazito, tumeyasikia wote. Mzee, kuna kitu kama vile sijui niseme kizuri au kibaya. Kwa nini CEPAC ifanye mikutano ya nje? Mmechoka kutafuta Wakristo au tulishajitosheleza, hatuhitaji tena kufanya mikutano ya hadharani? Au ni hekima gani natumika pale ili tukae dhehebu letu kubwa la kiinjilisti? Hatusikii tukifanya mikutano kwenye viwanja vya mpira, mikutano ya hadharani haifanyiki, tunafanya tu masemina za ndani ya kanisa. Ni kwa nini hivyo? Ni kwamba tumeridhika, hatuhitaji kutafuta Wakristo wapya?
Mikutano ya hadharani ilikuwa inafanyika kwa wakati uliopita
zamani,
lakini leo haifanyike tena.
Shida nini?
Shida sijui kama ni usingizi, ya kwanza. Ya pili, leo watu wanataka kufanya vitu vya juu sana, gharama kubwa.
ya gharama kubwa,
Ninajua wakati sisi tulikuwa wanafunzi kwa Steki, ile ambayo inaitwa leo kijiji, yani kijiji kijana. Leo ni kanisa ambalo premier vice représentant légal anasimamia.
Ndio, nitakuwa pale mwezi wa 7.
Ndio.
Kuna mkutano.
Ni sisi wanafunzi wa Biblia theology ndio tulianza Injili pale na Pastor Simba. Simba ambaye iko huko leo Bandundu.
Yuko hai mpaka sasa?
Ndio. Ilikuwa hadharani bila microphone.
Ndio.
Tunaanza kupaza sauti na watu walikuwa wanaokoka. Tulikuwa naenda ku soko ya Kadutu, tunafanya mikutano hadharani bila kwaya, bila chochote, na watu waliokoka. Na watumishi tunao wenyewe wanaweza kufanya mikutano ya nje kama wewe kwa mfano. Tuna kama Mnongo, tuna wengine na wengine. Nakumbuka hayati London walifanya mikutano hadharani, hata walienda Kasai walifanya mikutano hadharani. Watumishi tunao. Nafikiri ni kama Kausingizi kidogo.
kuna kausingizi fulani hivi.
Tena ilionekana pia katika kujifunza mikutano ya ile tunasema porte à porte iko na matunda mengi kuliko Hadharani.
ya hadharani. Sasa baba, turudi nyuma kidogo. Tumemaliza kusherekea miaka 100 ya communauté yetu ya CEPAC. Kuna vitu vingi tuliona ambavyo hatukutegemea. Cha kwanza tuliona baadhi ya maeneo ya Centenaire mulikodi wahubiri kutoka madhehebu mengine. Tumeona hiyo maeneo mengi, sitaki kutaja majina. Mna kodi, mnaenda louer prédicateur, mnaenda kodi mhubiri aje ahubiri miaka 100 CEPAC. Shida ni nini? Hamuamini wahubiri wenu au mnaona wale ndio wana upako kuliko wahubiri wenu? Shida ilikuwa ni nini? Miaka 100 ya uwepo wa dhehebu ndani ya nchi, hamuna wahubiri wa kuhubiri hiyo mikutano, mna kodi wahubiri kutoka nchi zingine, kutoka maeneo mengine. Shida ni kwamba hakuna wahubiri au hamuamini wahubiri wenu?
Sitasema kwa ujumla, sababu sisi tulifanya hapa Katanga.
Katanga.
Mhubiri wetu alikuwa ni représentant légal Mateso.
Ndio.
Tulisema hatutatafuta watu nje, tunao ndani ya CEPAC. Na hata Kolwezi. Sasa unajua Biblia inasema nul n'est prophète chez lui. Kuna mara ni kutaka tu kuona kama
tukileta wa nje ina uzito zaidi.
Ina uzito zaidi, lakini tunahitaji tutumie watoto wetu, Si ndio tunasema katika maono yetu kutumia karama ya kila mshirika.
watoto wetu, karama ya kila mshirika.
Tunao wengi ambao wanaweza kufanya mikutano ya nje.
Amen. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi cha Shambani mwa Bwana, tuko na mzee Muteba, bibliothèque ya CEPAC, mzee ambaye ametumika miaka mingi katika dhehebu letu na Mungu anamtumia sana. Sasa baba, unamfahamu Reverend Buga?
Ndiyo, Reverend Buga ni délégué wetu wa Congo West, mchungaji wa kanisa la Bandal. Ninamfahamu kama mtumishi wetu wa CEPAC ambaye na wakati anasusi pia juu ya maendeleo ya communauté yake CEPAC. Na tulipofanya mkutano wetu hapa wa Centenaire alikuwa pale, na hapa kwa délégation ya Katanga alipewa pia certificat ya leader, le bon leader.
Kwa vigezo gani?
Kwa vigezo kuona CEPAC vile ilivyo leo ngambo za Congo West.
Congo West. Ana mchango mkubwa.
Ndiyo, kwenye wenzake walisimamia, na yeye pia anaongeza.
ameendeleza, Sasa baba, CEPAC imekuwa dini kubwa na ina miaka 100. CEPAC iko ndani ya serikali ya Kongo. Tulikatanga hii mmoja kati ya wachungaji wa CEPAC Alipata nafasi ya kuwa jaji mkuu wa taifa. Mulinufaika nini kupitia ujaji wake na ni mchungaji wa CEPAC kanisa la Pierre Angulaire? Faida gani mulipata nyinyi kama watu wa Katanga kupitia nafasi ambayo Mungu alimpatia kwenye taifa
Kusema yenyewe sisi tulinufaika sawa watu wa Katanga. Unajua Katanga ni CEPAC, na wakati mtu anakuwa huko juu macho yake haione Katanga, inaona CEPAC kwa jumla.
kama taifa?
Ndio unajua kulikuwa dossier ambazo zilikuwa zinaangalia CEPAC wakati alikuwa pale zitatuliwa.
Zilitatuliwa.
Hata hii habari ya arrêté ministeriel, makaratasi ilikuwa nafanya wiki moja inafanikiwa, na wengine wanafanya mwaka mzima wapate.
Makaratasi mbalimbali zinafanikiwa.
Nikusema kuna dossier zenyewe ziliangalia CEPAC na yeye alikuwa tayari
Kutafuta njia rahisi ya kuleta solution,
kuitafuta solution. Ndio hata hapa kulikuwa shida ingine, kwa mfano sawa kiwanja yetu moja huko, na wakati yeye alikuwa alisaidia.
kuleta suluhu.
Ndio.
Asante sana, tunashukuru sana kukutana na mchungaji Muteba hapa Katanga, na imekuwa baraka sana. Mzee, utakapofika mbinguni unatamani kumuona nani?
Ya,
Una uhakika wa kufika mbinguni?
ndio nitaingia kabisa.
Utaingia? Unatamani kumuona nani ukifika huko
Ya, natamani kuanza kuonana na Bwana Yesu Kristo. Sawa, ndio, uso kwa uso.
uliyemtumikia? Unatamani ukifika mbinguni tuimbe wimbo gani wa wokovu? Katika nyimbo za wokovu, wimbo unatamani tukifika mbinguni tuimbe ule wimbo?
Nitaimba hiyo wimbo wa, nafikiri ni Mzee Tambi aliimba sema mbinguni yaani sitaona huko, sitaona, hakuna machozi, hakuna kilio, hakuna lolote. Nafikiri kama 270 na tano.
E Mungu mwenye haki, ndio wimbo natamani ukifika mbinguni utaweza kuimba.
Mungu mwenye haki. Ndio, ndio.
Hebu mzungumzie kidogo Reverend Emedi, wakati unaenda Bukavu ulimwachia kanisa la Penueli, na yule mchungaji alichunga ile kanisa, sijui alichukua vizuri alichukua vibaya, lakini umuelezee kidogo ili watoto wa CEPAC dunia nzima wasikie neno kutoka kinywani mwako.
Na
Raporo zilikuwa zinafika vizuri kwako au kulikuwa hali fulani hivi ambayo na wewe ilikukwaza lakini ukanyamaza tu sababu ni mzee, ripoti hazikuwa zinafika vizuri? Hebu elezea watoto wa CEPAC duniani wakusikie, unasemaje kuhusu mchungaji Emedi
Watoto wa CEPAC, jambo ambalo naweza kuambia, mchungaji Emedi alibaki akafanya interim
wakati umeenda kuongoza community?
wakati nenda kuongoza community, na alikuwa na principe yake yenye alisema, ninakuwa hapa kama kiongozi, lakini kuna mwenyewe analichunga ili kanisa kama mchungaji. Sababu wengine wanafanya nini? Kama mchungaji mwenyewe hayupo, yeye inakuwa sema ôte-toi et que je reste.
Anajitangaza yeye.
Ni kusema anaanza kufanya kampanye ya kusema mimi nibaki hapa, mimi nibaki hapa.
Mzee Emedi hakufanya hicho kitu.
Hakufanya kile kitu
Hakuwahi jaribu kupindua hata kipindi fulani hivi.
hata dakika, hata sekundi moja.
Ripoti zinafika salama kila kitu.
Ripoti lilifika kila wakati salama, na kila wakati tuliwasiliana naye. Na wakati moja, unajua, kila mara niko nasema mtu akitaka kwenda kwa kuongoza shirika asiende na mawazo ya kwamba anaenda kupata angalau kitu. Huko ndio kwenye atajenga, uko representation ndio atapata hela. Sasa mtu akienda na ile mawazo, yani mawazo yake yote ni kuona namna gani atapata pesa.
Mawazo.
Sasa wakati sisi tulienda huko, Ni hapa kwa kanisa. Kila wakati Emedi alikuwa
Fanya jambo fulani
anatuma. Na hivyo
uliporudi ukampatia shukurani kwamba Bwana na wewe kituo chako anzisha pale.
ndio.
Amen.
Yeah.
Una neno gani lingine la mwisho ambao ungetamani watu wajue kuhusu wewe?
Neno la mwisho, mimi ninapenda sana kwanza hiyo CEPAC yetu.
Unapenda CEPAC.
Naipenda sana. Na ninapenda sana pia kuchunga umoja, umoja wa CEPAC.
Umoja wa CEPAC.
Ninapenda sana yani kupenda kila mtu. Na lenyewe niko ninapenda kila wakati ninasemaka na wa Kristo wetu kusema mimi sitake hata mtu mmoja akakose mbingu.
Natamani watu wote waingie mbinguni.
Wote wote waingie mbinguni.
Amen.
Basi hiyo ndio ningelisema yenye mimi kila wakati niko na natafuta hiyo.
Nilitaka ushauri kwanza, utoe ushauri kama mzee, kama babu, kama doyen. Tuna uchaguzi wa viongozi wa CEPAC mwezi wa 8. Tumekuwa tukiona ikifika siku za uchaguzi wa kandidati ni wengi sana. Unakuta mkoa huu unatoa kandidati ngapi huku wanajaa pale, ni wengi sana. Unashauri nini? Nini kifanyike? Kwa nini sisi ni watu wa kiroho? Kwa nini tusiombe tu Mungu, Roho Mungu akasema akatuchagulia kiongozi kuliko kwenda kwenye uchaguzi?
Ndio, tutakuwa na uchaguzi mwezi ya 8, sio mbali tena. Yenyewe watu tungelianza kuomba Mungu chague nani ndiye ambaye amemtaka.
Mungu ndo achague.
Mungu ndio achague, Mungu ndio atuongoze.
Mungu akisema leo kwamba jamani, asema Bwana majeshi, nimemchagua Reverend fulani, Mungu tayari kumkubali?
Bila unajua kuna matabiri mengine inatoka kwa ndani, sio kutoka Mungu.
Inatoka ndani ya akili ya mtu.
Lakini kama inatoka kweli kutoka Mungu, tumkubali. Tumkubali. Unasema hapa habari ya Pastor Emedi. Wakati nilienda Bukavu, wakati alibaki, sikumchagua kichague chague, hapana.
Bukavu.
Nikusema Mungu alisema nami. Kisha kusema nami nikaambia baraza. Sababu kawaida walihitaji kuchagua nani mwenyewe atabakia kufanya interim. Lakini niliwaambia jameni, sikia yenyewe niliona yenye Mungu mtu mwenyewe alinionyesha. Alinionyesha fulani. Na baraza niambia tuko wa kiroho, tunakuaminia na sisi tumkubali. Hiyo ndio kama kanisa la Kipentekoste tungeanza kutembea kwa hiyo njia, labda hata watu ambao hawajui watu wangelingia katika maombi. Mungu na leo ngali anasema tunaweza kuwapata wale, lakini leo sababu tunachagua, sababu ni ndugu wa kwetu, sababu ni wa kabila letu, hiyo ndio shida. Sasa mimi naomba nashauria kusema tuombe Mungu atusaidie kupata watu watumishi wenyewe watatuongoza kama vile Mungu anavyotaka juu ya kanisa lake.
Amina. Baba, tunashukuru sana kwa kipindi hiki, tunakutakia kila laheri, maisha mema. Mungu akutunze kwa ajili ya faida yetu sisi watoto wenu. Mungu akupatie siku nyingi za kuishi duniani, na tunasema asante na kwaheri. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Mbarikiwe nanyi.
Amen.
Asante.